من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
الحمد لله، الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تبلغ من رضوانه الأمل، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيها المسلمون، أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kukutana ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba zake kwa ajili ya swala ya Ijumaa. Kama ada, kabla hatujazungumza chochote, tumuombeni Mwenyezi Mungu wagonjwa awape afya, walio ndani ya makaburi Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, na sisi tulioko hai, kila mmoja ana dhiki zake. Mwenye madeni Mwenyezi Mungu amuondolee madeni yake, mwenye kero Mwenyezi Mungu amuondolee kero lake. Na ikifika siku ya kuondoka duniani, Mwenyezi Mungu atuondoshe na kalima ya tauhid, kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Watukufu wa Islamu, khutba ya leo tunataka tuzungumze thakafa ambayo imekosekana, na wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam thakafa hii ilikuweko. Tunataka tulizungumze jambo ambalo leo limekosekana katika makampuni yetu ya kazi, leo limekosekana ndani ya majumba kati ya mume na mke, Limekosekana ndani ya majumba kati ya mzazi na watoto wake, limekosekana kati ya marafiki, limekosekana hata kati ya ndugu, jambo ambalo zamani lilipokuweko kila kitu kilikuwa kizuri. Thaqafatul i'tidhar, haya ndiyo masala ambayo leo tutataka tuyazungumze insha Allah. Vipi thaqafatul i'tidhar inavyojenga uhusiano kati ya mume na mke? Vipi thaqafatul i'tidhar hujenga uhusiano kati ya baba na watoto, kati ya mwalimu na wanafunzi, kati ya rafiki na rafiki, kati ya mujtamai mzima? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mwanadamu ni insanun ijtimaiyun. Mwanadamu ni kiumbe ambacho hakiwezi kuishi peke yake. Mwanadamu popote anapoishi ni lazima awe na watu atakaoishi nao. Hii ni kuanzia baba yetu Adam alipoumbwa, alipokuwa yuko peke yake, alipokuwa hana raha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa yuwamjua Nabii Adam ni kiumbe ambacho kwamba chataka ijtimai, kukusanyika na watu wengine, Mwenyezi Mungu akamtolea Mama Hawa katika ubavu wake, ili Mama Hawa awe ni mtu ambaye atazungumza, atamchekesha, watabadilishana mawazo na Nabii Adam. Lakini katika kuwa mwanadamu ni kiumbe kinachopenda kukusanyika na watu wengine, tusisahau kwamba hawa hawa binadamu kila mmoja ameumbwa na tabia yake. Kila mmoja katika sisi ana tabia Mwenyezi Mungu ameumba nayo. Kuna watu wapole, hata ukimkasirisha hasemi kitu. Kuna watu kabla hujamkasirisha yeye yuwataka tayari kukasirisha. Kuna watu ambao kwamba wana tabia kadhaa. Kuna watu wapenda kutukana, kuna watu ambao kwamba ni washari, kuna watu ambao kila mmoja Mwenyezi Mungu amemuumba na tabia yake. Kwa hivyo katika ile ijtimai ambayo mwanadamu lazima akusanyike na mwenzake, ni lazima mwanadamu ajue yuwakusanyika na mtu ambaye wametofautiana tabia. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi maarufu alieleza baadhi ya tabia za binadamu walivyotofautiana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema, inna bani adama khuliqu ala tabaqatin shatta, hawa binadamu unaowaona kila siku wamerauka na jioni warudi majumbani, hawa binadamu unaopishana nao barabarani, Mtume asema khuliqu ala tabaqatin shatta, wameumbwa na tabaka tofauti tofauti, kila mtu ana tabia yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ala wa inna minhum albati alghadabi sari' alfai'i, katika hawa binadamu kuna watu ambao ni bati alghadab, hasira zake haziko karibu, hasira zake ziko mbali, mpaka akikasirika watu hushangaa, na fulani pia hukasirika, maanake hajui kukasirika nini, ndio tabia yake. Na Mtume yasema mtu huyu ni sari' alfai'i, lakini baada ya kwamba umemkasirisha na ukimwambia samahani, ukimwambia naomba udhuru, nimepitikiwa, ni mwepesi kurudi, atasamehe na hatosamehe ulimini, atasamehe ndani ya moyo, mkionana kama kwamba hakuna lililotokea. Kisha Mtume akasema wa minhum sari'ul ghadabi sari'ul fai'i, lakini pia katika hawa binadamu tunaopishana nao njiani, Mtume asema kuna ambao ni sari'ul ghadab, hasira zake ziko karibu, ukimgusa tayari. Wenyewe husema ngoma yangu haikeshi, manake ukiniudhi hapo kwa hapo twamalizana. Kisha Mtume akasema sari'ul fai'i. Lakini na huyu huyu ambaye yuwakasirika haraka, lau wamwambia samahani, mwepesi kurudi chini. Hawa ni watu sampuli ya pili. Mtume akasema ala wa inna minhum sari'al ghadabi bati'al fai'i, lakini pia katika watu tunaopishana nao Kuna watu ambao hasira zao ziko karibu, lakini na kusamehe ni mzito. Utatumana watu, utaangukia, utatambaa, lakini si rahisi kusamehe. Kisha Mtume akamalizia akasema, ala wa khairuhum. Mtume asema bora ya watu wote hawa tuliowazungumza, batiul ghadabi, ni yule ambaye hasira zake huchelewa, sariul fai, na ni mwepesi kusamehe. Mtume asema huyo ndiye mtu bora kwa Mwenyezi Mungu. Kisha Mtume akamalizia kusema ala wa sharruhum, na shari ya watu wote hawa, sariul ghadabi batiul fai, ni yule ambaye hasira zake ziko karibu na ni mzito wa kusamehe. Huyu ndiye mtu mbaya, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuizungumza hadithi hii ndugu zangu kuonyesha ya kwamba kwa kuwa mwanadamu ni kiumbe cha ijtimai, basi mwanadamu anayekusanyika naye, anayezungumza naye, anayeshirikiana naye, ni lazima ajue kwamba tabia zao zimetofautiana. Ina maana ni lazima kila mmoja amchunge mwenzake ndiyo watu waishi. Na ndiyo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi mbili. Mtume aliposema innakum lan tas'u an-nasa bi amwalikum fas'uhum bi akhlaqikum, nyinyi hamwezi kuwatosha watu kwa senti. Simama wewe na milioni 10 hapa nje ya mlango, baada ya kuswali kila anayetoka mpe 500,000 tu, kitahamaki zote zinkwisha, na kuna watu bado hujawapa. Na hao unaowapa si kwamba wakiondoka watakusifu sana, la, si tabia ya mwanadamu. Mtume asema innakum lan tas'u an-nasa biamwalikum, hamwezi kuwatosha watu kwa mali zenu. Fasauhum biakhlaqikum, watosheni kwa tabia. Yani mtu usitie mkono kumpa shilingi, lakini ishi na yeye vizuri. Kule kuishi na yeye vizuri ni bora zaidi kuliko kutia mkono mfukoni na kumpa yeye shilingi. Hii ni hadithi ya kwanza. Kwa kuwa mwanadamu ni kiumbe cha ijtimai na kila mmoja ana tabia yake ambayo ameumbwa nayo, tuichukueni hadithi ya Mtume Muhammad ambayo ni maarufu, tuizungumza mara kwa mara. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema mudaratu nasi sadaqa, kule kujua kuishi na hawa watu ambao kila mmoja ana tabia yake, kila mmoja ana mwendo wake, kila mmoja yuko namna yake. Mtume asema kule kujua kuishi na hawa watu ni sadaka, waandikiwa thawabu. Ma maana thaqafati al-i'tidhar? Ndugu zangu, nini maana ya thaqafati al-i'tidhar ambayo tumesema leo tuizungumza? Thaqafatu al-i'tidhar ni zamani binadamu wanapoishi pamoja, wawe watakaokuwa, mmoja anapokosea kwa mwenzake awe ni mwepesi kumwambia samahani, awe ni mwepesi kumwambia nisamehe, awe ni mwepesi wa kumwambia nimepitikiwa, awe ni mwepesi wa kutafuta jambo lolote ambalo litamfahamisha mwenzake kwamba huyu bwana hakukusudia kulifanya jambo hili, kwa sababu Mtume Muhammad atuambia kullu ibni adama khata'un, hakuna mwanadamu asiyekuwa makosa, hakuna hata mmoja katika sisi ambaye mpaka umri aliyofikia hajakosea. Kila mmoja katika sisi yuwamkosea Mwenyezi Mungu, na kila mmoja katika sisi liko jambo ambalo ashamkosea mwenzake. Thaqafatul i'tidhar ni lile jambo ambalo umemkosea mwenzako uwe mwepesi kumwambia samahani. Sasa hili ndugu zangu ni jambo ambalo zamani lilipokuweko, haswa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lilijenga majumba, lilijenga uhusiano, lilijenga urafiki, watu wakaishi kwa kupendana. Si kwamba watu hawakoseani. Kwa nini tusikoseane? Kwa nini tuishi mahali pamoja kila mmoja awe ni malaika hamkosea mwenzake? Lakini zamani watu walikuwa wakikoseana, na baada ya kukoseana watu wakiombana misamaha na watu wakiishi vizuri. Na ni mifano iko. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hatusemi alikosea, lakini Mtume alaihi salatu wassalam alipojiliwa na Abdullah ibn Ummi Maktum, na Mtume amesimama katika Al-Kaaba, Makureishi wamejipanga, kina Abu Jahl na kina nani. Mtume akawa yuwapa tauhidi, awapa da'wa, na wale mabwana siku ile walikuwa wameketi kwa kituo wamsikiliza Mtume, mpaka Mtume akafanya tamaa, pengine leo hawa jamaa wataongoka, pengine leo watapiga shahada. Wakati Mtume yuwafanyia da'wa hawa, Abdullah ibn Ummi Maktum maskini kipofu, na yeye amekuja amwambia Mtume, ya Rasulullah, ya Muhammad, a'rid alayya alislam, nieleze Uislamu ni. Sasa Mtume Muhammad hajamdharau Abdullah ibn Ummi Maktum, lakini Mtume kibinadamu yuwafikiria kwamba lau ataongoka Abu Jahli, lau ataongoka Abu Sufyan, lau ataongoka Umayyah ibn Khalaf, Uislamu wao utawavutia watu wengi zaidi kuliko kusilimu huyu mmoja ambaye ni kipofu, ni maskini. Ndiyo kibinadamu alivyokuwa akichukulia Mtume, na ndivyo hata mimi na wewe tutakavyochukulia lau tutasimama katika mawqif kama haya. Qur'ani ilipoteremka, abasa watawalla an ja'ahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra, mpaka mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Qur'ani imemlaumu kwamba mbona una lazima na hawa, umwacha huyu mmoja ambaye ana ukweli yuwataka kusilimu. Mtume kuanzia siku hiyo akimuona Abdullah ibn Ummi Maktum, Mtume alikuwa akimwangalia kivingine. Si rahisi shekhe, mpaka aya yateremka kwa ajili yako ni jambo kubwa. Ikawa Mtume kila akimwona Abdullah ibn Maktum, kama ukisoma katika vitabu, Mtume alikuwa akimtukuza, alikuwa akizungumza na yeye vizuri, alikuwa akimkunjulia sura, kwa sababu ni tatizo lililotokea, wala Mtume hakukusudia kumdharau, lakini Qur'ani imekuja ikamlaumu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ikamfahamisha kwamba ni bora huyu kipofu maskini amekuja kweli wataka kusilimu, wachana na hawa ambao wakusikiliza vizuri lakini hawana nia ya kusilimu. Huu ni mfano wa kwanza. Chukua mfano wa watu wawili. Mfano wa mtu wa kwanza ni Habbar ibn al-Aswad, mtu wa pili ni Wahshi. Habbar ibn al-Aswad, kosa alilomfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kubwa. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotaka binti yake Zainab atolewe Makka aletwe Madina, Mtume amelitaka hili jambo kwa mumewe Abul As baada ya kuwa ametekwa katika vita vya Badri, ikawa kujikomboa yule Abul As mume wa Zainab, kujikomboa ni amchukue Zainab ampe mtu mwaminifu ampeleke Madina kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Habbar ibn al-Aswad ndiye aliyeingilia kati kumzuilia Zainab binti ya Mtume kugura kwenda kwa babake Madina. Na kipindi kile Zainab ni mjamzito, katika zile heka heka na katika kule kusukumwa na Habbar ibn al-Aswad mpaka binti ya Mtume Zainab akaharibu mimba. Lakini mwisho akafika kwa Bwana Mtume Muhammad. Kila kitendo Mtume kilimuudhi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini baada ya kupita muda, yule yule Habbar ibn al-Aswad amekuja kwa Bwana Mtume ndani ya Madina, amwambia Mtume, amesimama amwambia Mtume, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kisha amwambia Mtume, ya Rasulullah, sisi tulikuwa mbapotevu, sisi tulikuwa ni watu wa shirki, sisi tulikuwa ni kadhaa. Mwenyezi Mungu ametuonyesha Uislamu kupitia kwako wewe. Ya Rasulullah, nina mambo ambayo nimekukosea mimi kabla ya leo kusilimu, nimekutukana kabla ya kusilimu, nimefanya hivi kabla ya kusilimu. Mwisho binti yako Zainab mimba mimi ndiye nilisababisha mpaka akaharibu. Nimekuja ya Rasulullah, nataka udhuru, naomba unisamehe kwa yote aliyotangulia. Thaqafatul i'tidhar. Hakujenga ile fikra ya kuwa Mimi nimuombe Muhammad msamaha kama nani? Mimi nikamwambie kuwa naomba kama nani? Amwambia Mtume, yale yote yaliyopita naomba unisamehe, tuanze leo kwenda mbele ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, qad afautu anka, mimi nishakusamehe yale yote yaliyopita, si tatizo. Waqad ahsana Allahu bika idh hadaka ila alislam, Mwenyezi Mungu amekufanyia uzuri kwa kuwa umesilimu. Kisha Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, wal islamu yajubu ma qablahu, na mtu akisilimu yale madhambi yote aliyoyafanya huko nyuma huwa yaachwa, hayaangaliwi tena, yuangaliwa pale baada ya kusilimu kwenda mbele. Hii ndiyo thaqafatul i'tidhar. Wahshi ambaye ndiye aliyemuua Hamza mpaka akampasua tumbo na akatoa vitu vya ndani, siku alipokuja kusilimu Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia, nieleze ammi yangu ulimuua vipi? Amwambia, ya Rasulullah, utanisamehe. Mtume amwambia, nieleze hivyo hivyo. Akamueleza namna alivyomlenga mpaka akampata, mpaka akampasua tumbo na mpaka Hindi akavichukua vitu vya ndani akavitafuna tafuna akavitema. Mtume akamwambia, nishakusamehe. Ni ammi yake yule Habbar ibn al-Aswadi, yule amemtoa binti ya Mtume mimba, huyu amemuua ammi ya Mtume na akampasua tumbo. Mtume amwambia, nimekusamehe, tatizo langu ni moja, kila nikikuona namkumbuka ammi yangu Hamza. Basi ukija mahali keti nyuma nyuma, usiketi huko mbele mbele, angalau nikakuona. Keti kule nyuma nyuma unisikie sauti tu. Lakini amemsamehe ndani ya moyo wake. Lakini ndugu zangu, angalia tuzungumzia nini? Thaqafatul i'tidhar, ule uhodari wa kwamba waishi na mtu na kwa kuwa wewe ni mwanadamu, lau wakosea uko tayari kumwambia mtu nimekosea, jambo ambalo kwamba ndilo linalowafanya watu wakajenga mapenzi ndani ya majumba. Haya yote yalifanyika wakati wa Mtume Muhammad. Ka'b ibn Zuhair, huyu ni mmoja katika masahaba wa Mtume. Kabla ya kusilimu alimtukana Mtume matusi mengi. Fikiria amtukane Mtume mpaka Mtume atangaze yoyote atakayemwona Ka'b ibn Zuhair amuue na hana dhambi. Wewe fikiria huyu mtu amemtukana vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume ametoa i'lani, atakayemuona Ka'b ibn Zuhair amuue. Siku Ka'b ibn Zuhair alipoamua kusilimu, alipokuja mpaka msikitini, akawa amejifunga nikabu, amevaa, amebakisha macho peke yake, akawa yomwambia Mtume, ya Rasulullah, je, Ka'b ibn Zuhairi akija yuwataka kusilimu, uko tayari kumpokea? Mtume amwambia, naam, niko tayari kumpokea. Yuwampokea nani? Yuwampokea mtu ambaye amemaliza kumtukana. Akavua ile nguo akamwambia Mtume, mimi ndiye Ka'b ibn Zuhair niliyekuwa nikikutukana, niliyekuwa nikikuharibia jina lako, niliyekuwa, lakini nimekuja leo nimesilimu na naomba unisamehe kwa yote yaliyopita. Mtume akamwambia, Uislamu wako tumeukubali na yote yaliyopita mimi nishakusamehe. Ndio akamwambia Mtume, nina kaswida nitaka niisome mbele yako. Mtume akamwambia isome. Akaanza kaswida yake maarufu, banat suadu faqalbi alyawma matbulu mutayyamun ithraha lam yufda makbulu wama suadu ghadata albayn idh rahalu illa aghannu ghadhidhu at-tarfi makhulu. Akaendelea, haifau muqbilatan ajzau mudbiratan la yushtaka qisarun minha wala tulu, mpaka mwisho akafikia mahali aliposema umbitu anna rasulallahi aw'adani, nimepewa habari kwamba Mtume ametoa maelezo kuwa mimi niuliwe, waludhuru inda rasulillahi maqbulu. Lakini huyu huyu Mtume aliyetoa maagizo mimi niuliwe, ukienda mbele yake ukitaka udhuru, ukimwambia samahani, udhuru wako utakubaliwa. Akaendelea mpaka akamwambia Mtume, akasema inna rasula la saifun yustadau bihi, huyu mtume mnayemuona jamani, upanga huu, lakini si upanga unaokata watu, ni upanga wenye nur. Muhannadun min suyufi lhindi maslulu, ni upanga uliotiwa makali umetoka India. Mtume akamwambia hapo nitakukosoa, mimi si upanga uliotoka India, sema min suyufi llahi, Mimi ni katika panga za Mwenyezi Mungu. Thaqafatul i'tidhar. Watu walikuwa wakifanya makosa, wakimkosea Mtume Muhammad, na wakija mbele ya Mtume wakiomba udhuru, wakijieleza, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwapokea. Lakini pengine mtu aweza akafikiria akasema hawa ni maswahaba kwa Mtume, hawa ni maswahaba walikuwa wakimuomba radhi Mtume, wakimuomba msamaha Mtume. Je, kuna mifano ya kuwa maswahaba wao kwa wao walikuwa wakiomba na misamaha? Naam, hata masahaba walikuwa wakiomba na misamaha. Ameteta Bilal, Sayyiduna Bilal, na twamjua Bilal alikuwa ni mtu mweusi. Ameteta na Abu Dharr. Abu Dharr ni Mwarabu safi. Katika jumla ya kujibishana, Abu Dharr akatokwa na neno, akamwambia Bilali, akamwita Bilali, yabna sauda, wewe mtoto wa mwanamke mweusi. Bilali likamchoma. Kwa nini tutukana mimi na wewe, tushambuliana mimi na wewe, tufike mahali pa kutajiana nani? Mama zetu. Unaambie mimi ni mtoto wa mwanamke mweusi. Bilal likamuudhi, akaenda kwa Mtume Muhammad, ya Rasulullah, tumetofautiana mimi na Abu Dharr, lakini wakati twarushiana maneno akanitajia mamangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita Abu Dharr, akamuuliza ni kweli? Akamwambia naam. Mtume akamwambia mpaka leo wewe una ujinga tu, bado mpaka leo una ujinga wa kijahilia kwamba waangalia watu na rangi, wamwangalia Bilali kuwa ni mweusi, wajiangalia wewe kuwa ni mweupe. Mpaka leo tabia hizi hujaziacha. Kitu gani alikifanya Abu Dharr? Abu Dharr na uarabu wake, lakini ni watu wamesoma madrasa ya Bwana Mtume Muhammad. Akaondoka mguu mosi guu pili, akaenda mpaka kwa Bilali. Alipofika akamwambia nimekukosea, nisamehe. Kisha akajilaza chini. Abu Dharr akalala chini, hili shavu hili akaligusisha chini katika ardhi. Akamwambia Bilali, nikanyage hili shavu kama kunitia adabu. Bilali akamwambia siwezi. Nikanyage kunitia adabu? Amwambia siwezi, mimi nishakusamehe. Kwa nini watu hawa wasipendane? Ikiwa watu wameishi na thaqafatul i'tidhari kama hii, kwa nini mahaba yasijengeke? Watu wakoseana. Si kwamba tukiwataja masahaba ridwanullahi alaihim ajma'ina kwamba tutaja malaika, si kwamba tutaja mitumi, si kwamba tutaja watu ambao walipoishi hawakukoseana. Twataja watu ambao walitukanana, twataja watu ambao walipigana, twataja watu ambao walikuwa wakitofautiana kama binadamu wengine wanavyotofautiana, lakini kilichowafanya wao wakaishi kwa kupendana ni kwa sababu walikuwa na thaqafatul i'tidhar. Mmoja akimkosea mwenzake haoni uzito kurudi kumwambia nimekukosea. Mistah ibn Uthatha ambaye alikuwa ni mtu maskini, amuita Sayyidina Abu Bakri mjomba, wakati aliposhiriki maneno ya kumsingizia mama Aisha kuwa amezini, na baada ya kupigwa hadi, Mistah, na ni sahaba wa Mtume, hakuona uzito kwenda kwa Sayyidina Abu Bakri kumwambia nisamehe mjomba, nisamehe kwa yale ambayo nimeyazungumza. Hakuona uzito. Sayyidina Abu Bakri siku moja yuwatembea, akafika mahali akamkuta Bilali, akamkuta Suhaibu Rumi na Salman, masahaba watatu. Hawa masahaba wamwangalia Abu Sufyan. Abu Sufyan alikuwa ndiye kafiri mkubwa aliyemtatiza Mtume. Vita vingi ambavyo Mtume amepigana, kiongozi upande wa makafiri alikuwa ni Abu Sufyan. Hawa masahaba watatu, Bilali, Suhaibi na Salman, wamwangalia Abu Sufyan. Kipindi hicho Abu Sufyan amesilimu. Wakaanza kuambiana hawa masahaba watatu, hili kafiri hili lilikuwa halifai kusilimu mpaka tuliue, hali ya kuwa ni kafiri. Ma akhadhat suyufullahi min aduwi llahi ma akhadhahu, zile panga zile za Mwenyezi Mungu Zilikuwa hazifai kumwacha huyu bwana mpaka asilimu. Huyu ulikuwa ni mtu atakikaniwa afe hali ya kuwa ni kafiri. Wayazungumza haya maneno Sayyiduna Abu Bakri yowasikia. Sayyidina Bakari akaanza kuwalaumu, mbona mwasema hivi? Yule ni kiongozi wa Makureishi, yule ni kadhaa. Hawa masahaba watatu wakanyamaza. Sayyidina Bakari akaenda kwa Mtume Muhammad, ya Rasulullah, nimepita mahali nikawasikia watu watatu masahaba Suhaibu, Bilali, Salmani wazungumza kadhaa kadhaa kuhusu Abu Sufyan, na mimi nimewakanya nikawaambia ya kwamba yule ni kiongozi wa Makureishi. Sikiliza neno la Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia Sayyiduna Abu Bakri, la'allaka aghlabtahum, pamoja na kwamba walikuwa wakizungumza hao maneno, lakini isije ikawa ulipowaambia yale maneno yako uliwakasirisha, na hawa si watu wadogo hawa. Sayyidina Bakari akaondoka mbele ya Mtume, akaenda pale pale walipoketi wale masahaba watatu, akawaambia, jamaa, nimewaudhi, kama nimewaudhi nisameheni. Wale wakamwambia, la, hukutuudhi, hukutuudhi. Sayyidina Bakar na utukufu alionao kwa ijmaa ya masahaba hakuona uzito. Aqida yetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, baada ya Mtume katika ubora ni Sayyidina Abu Bakar. Walioko wote masahaba wengine wako chini ya Sayyidina Abu Bakar. Hiyo ndiyo aqida ambayo tutakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu nayo, kwamba Sayyidina Abu Bakri katika ubora katika umma huu yuko baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini hilo halikumfanya yeye kuona uzito kwamba mimi ambaye kwamba ni mbora naenda kwa Bilali, naenda kwa Salman, naenda kwa Suhaibu ambao wako chini yangu nikawaombe msamaha. La, aliondoka moja kwa moja akaenda kwao, awaambia nimewaudhi, kama nimewaudhi nisameheni. Wala wakamwambia la, hujatuudhi. Hii ndiyo thaqafatul i'tidhar ambayo twaisoma kwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakati mwingine Mtume alikuwa akitufundisha masala mengine, sisi twazungumzia masala ya kuwa mwepesi kutaka udhuru. Wakati mwingine Mtume alikuwa akitufundisha vipi utamtakia mtu udhuru kabla hajataka udhuru. Jifundishe ndugu yangu Muislamu, mtu akikukosea kabla hajakwambia samahani, wewe jenga wewe samahani, kwamba yawezekana amefanya hivi kwa sababu kadhaa, yawezekana amepitikiwa, yawezekana hakujua, yawezekana. Usijenge moja kwa moja kwamba amefanya kusudi, amefanya ili kunionyesha, amefanya. Jaribu wewe ndiye ambaye kwamba umtakie yeye udhuru. Mwangalie Mtume Muhammad yuwamtakia udhuru Mama Aisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko nyumbani kwa Mama Aisha, ni siku yake. Mama Safia amepika chakula kizuri, akaona chakula hichi wacha nitie kwenye kibakuli nitumane nyumbani kwa Mtume na yeye pia ale. Akampa kijakazi wake mpelekee Mtume, na Mtume yuko nyumbani kwa Mama Aisha. Kilipopelekwa kibakuli, Mama Aisha kaingiwa na zile fikra, siku yangu chakula chatoka wapi? Nyumba nyingine, mambo ya kike tuyajua. Akakipiga kisahani, kisahani kaanguka. Na siku hii Mtume alikuwa na wageni ndani ya nyumba. Mtume alayhi salatu wassalam akakikusanya chakula akakitia chombo chingine, kisha akachukua kisahani kizuri akampa yule mtumishi, akamwambia mwambie aliyekutuma kwamba chake kimevunjwa, lakini tumelipiza, tumempa hichi. Kisha Mtume akaanza kusema inaun bi inain wa taamun bi taam, chakula kwa chakula, chombo kwa chombo. Chakula ni changu nimeletewa, lakini chombo si changu, ni cha mwenyewe. Kwa hivyo maadamu kimevunjwa lazima tulipize chombo chingine. Wale walioketi na Mtume lile jambo ni kama kidogo limewastaajabisha, huyu Aisha mvipi mpaka akipiga chakula ambacho aliletewa Mtume akiangusha chini. Mtume akamtakia udhuru Mama Aisha kabla Mama Aisha hajataka udhuru. Mtume akamwambia wale waliokuwa naye, akamwambia gharat ummukum, msione maajabu, mama yenu leo wivu umempanda. Mama yenu leo wivu umempanda. Yani Mtume yuwajenga mawazo wasimhukumu Mama Aisha vibaya, wajue ya kwamba tu ni wivu leo umempanda, ndio maana akafanya kitendo hichi. Basi na wewe ndugu yangu Muislamu jifundishe katika thaqafatul i'tidhar, Kwamba mtu akikukosea kabla hajakuomba samahani, kabla hajakwambia naomba udhuru, wewe jenga udhuru wa kumtakia kwamba huenda amefanya hivi, amepitikiwa, huenda maskini hakujua. Hii ndiyo taalim ambayo twazipata kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Islam, nataka nimalizie khutba na maneno haya. Kama kuna kitu kizito katika maisha yetu ya leo ni mtu kwenda kumwomba mwenzake msamaha, kwa sababu kila mmoja katika sisi chukulia kwamba yeye ni yeye. Kila mmoja katika sisi ajichukulia kwa yeye ni mtukufu, ajichukulia kwamba yeye yajua sana, ajichukulie ya kwamba yeye akili yake haihitaji mtu mwingine. Kila mmoja katika sisi, kuna watu itikadi yao ni kuwa mimi sijakosea, kama kuna kosa ni wewe ndio umefanya, sio mimi. Kwa hivyo kuna uzito, na hili ndilo ambalo kwamba limeleta maisha yetu yakafika hapo yalipofika. Leo ndugu zangu Waislamu, si rahisi kumwona tajiri ambaye amemtukana mfanyikazi wake matusi ya nguoni kumsikia yuamuomba msamaha, si rahisi, kwa sababu ajichukulia kwa kuwa yeye ana pesa, basi ana uwezo wa kumtukana mtu yoyote. Ndio maisha tunayoishi leo ndugu zangu. Mwenye cheo, mwenye hadhi, si rahisi kumuona yuamuomba msamaha mtu wa chini, kwa sababu huona ya kwamba maadamu yeye ana cheo, ana nafasi ya kumtukana na kumnyanyasa na kumpiga mtu yoyote. Labda huyo aliyepigwa akatukanwa akanyanyaswa, labda ageuke yeye aombe tena msamaha. Yani ni yale yale, dharabani wabaka wasabakani fashtaka, yani amenipiga mimi kisha akaangua yeye kilio, akanitangulia akanishtaki, nikaonekana mimi nina makosa. Ndio maisha ambayo kwamba twayaishi leo ndugu zangu. Katika majumba tunayoishi sisi ni waume, si rahisi kumwona mume amuomba msamaha mkewe, bal wakati mwingine ile thakafa twaigeuza. Wakati mwingine twawafundisha watoto wetu wa kiume kuwa mume ndani ya nyumba haombi msamaha, akiomba msamaha huwa amejiteremsha cheo. Ndio thakafa tunawafundisha watoto wetu wa kiume, mpaka mtoto wa kiume yuwakulia akijua kwamba mimi siku nikioa, hata kama mimi ndiye mwenye makosa, kisha ni lazima mke ageuke apige magoti aombe yeye msamaha, na makosa ni ya nani? Ni yangu. Ndio maisha tunayoishi leo ndugu zangu. Katika majumba si rahisi kumwona mwanamke akiomba msamaha. Taban wako wenyewe wasema mwepesi wa kuomba msamaha ni mwanamke, si mwanamume. Lakini na kuna baadhi ya wanawake ambao ndani ya majumba kujua kuomba msamaha mumewe hakuna hilo. Na ndio ndugu zangu Waislamu, leo tukayaona majumba yetu yamevunjika, leo tukaona uadui waendelea, uadui ambao lau watu wangeombana msamaha ungeliondoka. Majumba yamevunjika wakati ambapo lau watu wangelikwenda wakaombana msamaha mume na mke, watu wangeendelea na maisha yao na kulea watoto wao. Leo ndugu zangu watukufu Waislamu, ile qati'atu rahim, kukata familia, baba hazungumzi na mtoto, mjomba hazungumzi na mtoto wa dadake. Ukiangalia haya mambo utayaona yamekuwa mengi, kwa sababu tu kila mmoja yuwaona uzito kumwambia mwenzake nisamehe, kila mmoja aona uzito kumwambia mwenzake samahani. Leo ndugu zangu, damu zimemwagika, watu wameuana. Lau watu wale wangeomba na misamaha, lau watu wale mmoja angelikuwa chini akamwambia mwenzake naomba radhi, damu kama ile isingelimwagika. Yote haya ndugu zangu watukufu Waislamu yamepatikaniwa kwa sababu tumekosa thaqafatul i'tidhar. Hatuna tena tabia ya kuomba na misamaha kama namna tulivyopiga mifano katika sira ya Bwana Mtume Muhammad na sira za maswahaba. Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema hivi. Nataka niwapigie mfano. Mtu akiwa kafiri haina maana ya kwamba alipokuwa kafiri hana tabia. Aweza kuwa kafiri ana tabia nzuri kuliko wewe Muislamu.
Tatizo lake yeye ni kwamba hajapata tauhidi. Angalia mpaka mazingira tunayoishi huku kwetu, ni mwanasiasa gani ambaye ataonekana na kosa na litangazwe na lipatikaniwe ushahidi, kisha kesho kutwa mumuone katika runinga amekuja yuwaomba raia, aomba wananchi msamaha kwamba mimi nimeteleza? Nani? Lakini jambo hili mkiangalia watu wa magharibi walifanya hivi. Leo lau mtu wa magharibi ambaye ni kiongozi wa serikali akikutikana na kashfa na ikitabayani ile kashfa, mara ngapi tumesikia na tumeona katika vyombo vya habari kwamba mtu yule anjiuzulu mwenyewe kwa khiari yake. Mbali na kujiuzulu na huja mbele za watu akawa awaomba msamaha kwamba mimi nimepitikiwa, ni mwanadamu, pengine sikujua kulikuwa na hivi. Kwetu yafanyika haya kwa sababu kila mmoja kwetu ajiona kwamba yeye ni mtumi, kila mmoja yuwajiona kwamba yeye ni wakilullahi almutlaqi ala nnas. Kila mmoja ajiona kwamba mimi hawa watu wote na uwezo wa kufanya chochote, naweza nikawakandamiza wala hakuna wa kuniuliza. Thaqafatul i'tidhari imekosekana. Ndugu zangu watukufu wa Islam, khutba ya leo ni kuihusia nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu, tukiondoka katika msikiti huu tuondokeni na thaqafatul i'tidhar. Usione uzito kuomba msamaha kwa yoyote uliyemkosea. Ikiwa uliyemkosea ni mtoto wako, kuwa tayari kumwambia mwanangu, nimepitikiwa. Ikiwa uliyemkosea ni mke, usione kibri kumwambia mkeo kwamba mke wangu nimepitikiwa. Namna hiyo hiyo mke asione uzito kumwambia mume, ili yale majumba yaweze kunawirika, watu waendelee kuishi maisha ambayo ndiyo anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuafikie kwa tuliyozungumza, atupe kila la khairi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.